Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Nilikuwa naishi hapo mitaa hapo ya nyuma hapo. Hapa Magengeni hapa nishawahi kuwa mjasiriamali, nilikuwa na genge langu hapo kama namba 7 hivi. Kwa hiyo nafahamu changamoto za watu wa Mbinga B, nafahamu changamoto za watu wa Mbinga. Nina vipaumbele vyangu viwili tu kama nitapata fursa ya kuwa mbunge wa Mbinga mji. Kwanza nataka nifungue fursa ya ajira kwa vijana. Tunafahamu zaidi ya 80% ya wanambinga ni vijana, na vijana wengi hawana ajira za uhakika. Vijana wamesoma, wazazi wamesomesha, lakini mwisho wa siku vijana wanarudi majumbani. Kuna vijana wanakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Vijana wamepoteza mwelekeo. Sasa kama kijana wa Mbinga B ambaye nafahamu changamoto za vijana, nataka nifungue fursa za ajira kupitia sekta za uchumi na uzalishaji ambazo ni kilimo, mifugo, lakini viwanda vya kuongeza thamani. Natambua Mbinga B eneo lishajaa hili. Lakini ukitaka kufungua fursa za uchumi sio lazima mkae Mbinga B. Nenda huko Lipilipili, nenda Nyasa, wekeza, wezeshwa katika maana ya mikopo. Baada ya hapo tutakuwa na vijana ambao wanaweza wakajisimamia katika maisha. Na bahati nzuri serikalini kuna mifuko zaidi ya 50 ambayo inalenga kuwezesha vijana kiuchumi. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba vijana wengi hawana taarifa sahihi ya namna ya kupata fursa hizo. Sasa kama nikiwa mbunge, kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba nasimamia sera za serikali ili vijana waweze kunufaika na fursa zilizopo katika ndani ya Mbinga. Kama mnavyofahamu, fursa na rasilimali za serikali ni chache, mahitaji ni makubwa. Sasa ili tuweze kunufaika, mnapaswa kuwa na mbunge ambaye anaweza kujenga hoja, mbunge ambaye anaweza kusimamia hoja zake, mbunge ambaye anaweza kuishawishi serikali. Kwa nafasi yangu na uzoefu wangu serikalini zaidi ya miaka 25, ninafahamu njia za kuingilia na kutokea huko maofisini. Wanambinga, amkeni. Miaka ile watu wanasema kwamba tunahitaji mbunge ambaye yupo hapa hapa ambaye anatuzika. Maanake mnataka mfe zaidi mzikwe. Tunahitaji mbunge ambaye ataenda kutafuta rasilimali fedha na kusaidia watu wake huku nyumbani. Sasa huu ndio ni muda kijana mmenilea, na sasa ni kazi yangu ni kuwatumikia. Ajenda yangu ya pili ni kuwezesha kina mama kiuchumi. Tunafahamu serikali ina sera ya kuwezesha kina mama, vijana na walemavu kiuchumi kupitia mifuko ya halmashauri. Kila halmashauri inaelekezwa itenge 10% ya mapato yake kwa ajili ya kina mama, vijana na walemavu. Nyinyi ni mashahidi. Akina mama wangapi wamenufaika na mikopo ya 10% ambayo inatengwa na halmashauri? Lakini hao wananchi wanafahamu halmashauri yao inatenga kiasi gani kwa ajili yao? Sasa hiyo ndo ni kazi ya mbunge kuisimamia hiyo halmashauri ili hao akina mama wafanye biashara wetu hapa waweze kunufaisha, wajiwekeze katika biashara na waweze kuendelea kiuchumi. Hii miaka miwili mitatu pia tumeona Mbinga yetu inagawanyika. Kuna hizi timu. Huyu akikaa na huyu anasema hii ni timu ya fulani, hii ni timu ya fulani. Kazi yangu pia ni kuwaunganisha wanambinga bila kujali rangi zao, itikadi zao, wapi wanatoka. Kuna muda utasikia hii ni timu Dr. Komba. Dr. Komba akikaa na timu 6 inaanza kuwa issue. Sasa mimi sina timu, mimi nataka niwaunganishe wanambinga kwa sababu nafahamu changamoto za wanambinga. Sasa swali la msingi ni kwamba
Asante, malizia kuomba kura.
je, wananchi wanafahamu sifa za kiongozi ambao wanamhitaji? Maana hatuhitaji kupiga kura za mazoea. Tunahitaji kufahamu changamoto zetu na tunapaswa tufahamu nani anaweza kutuvusha. Sasa kuna watu wasema hao huyu aishi hapa. Fursa zipo Dodoma, fursa zipo Dar es Salaam. Mnahitaji mbunge ambaye anafahamu wapi wa kutoa resources na kuzileta hapa Mbinga kwa ajili ya maendeleo. Baada ya kusema hivyo, naomba wana Mbinga B, mimi ni kielelezo cha watoto wenu ambao wanaishi hapa mtaani. Mmenizaa, mmenilea na sasa narudi Kwa ajili ya maendeleo ya watu wa nini? Wa Mbinga. Ukinikataa mimi,
Ukiwa kama mkurugenzi wa TARURA, toka umepata kazi zako, si Mbinga umetusaidia nini?
Ameuliza ni kwamba ukiwa mtumishi wa umma unapaswa kuenenda kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni za utumishi wa umma ambazo zinasema hivi: ni marufuku mtumishi wa umma kutumia rasilimali za serikali kujinufaisha yeye, watu wake au jirani zake. Lakini pamoja na kuwa na hizo sheria, katika hizo nafasi ambazo niwahi kuzipata katika ukurugenzi, katika nafasi tofauti tofauti, zaidi ya vijana 50 Mbinga mjini wamenufaika na ajira kupitia mkono wangu. Sasa usiniulize kwamba niliwafanikisha vipi hizo ajira. Vijana wengi wameajiriwa serikalini na bahati mbaya tu muda wapo makazini wangeweza kuja kutoa ushahidi, lakini wazazi wao wapo na wanafahamu kwamba nimesaidia vijana. Na ndio maana kipaumbele changu cha kwanza ni kufungua fursa za ajira kwa vijana. Ukiachana na hilo, katika sekta ya michezo, hata baada ya kushindwa ile mwaka 2020, maana nilitia nia pia, lakini kura hazikutosha. Niliendeleza sekta ya michezo kwa sababu nafahamu michezo pia ni ajira. Nilianzisha ligi ambayo ilihusisha vijana wa kata zote hapa Mbinga mjini. Japo ile ligi iliendeshwa kwa mizengo mizengo sana, wakijua kwamba natengeneza mazingira kuja kugombea tena. Katika barabara, nikiwa TARURA, nilijenga hoja ya kuendeleza barabara ya Mbinga kwenda Mpepai katika kiwango cha lami, katika programu ambayo imelenga kuendeleza miji. Nilijenga hoja nikiwa TARURA kuleta mradi wa kuendeleza miji, kuunganisha maeneo ya masoko na uzalishaji, ambapo barabara tulipeleka Ruaita, lakini baadaye baraza la madiwani lilipeleka barabara ya lami wapi? Barabara Utini. Kwa hiyo uzoefu wangu hauna mashaka, upendo wangu kwa watu wa Mbinga hauna mashaka. Kwa hiyo wana Mbinga, kesho tarehe 4 mkapige kura ya mabadiliko, mkapige kura ya kuchangamsha huu mji, kwa sababu huu mji ili uweze kusonga mbele unahitaji akili ambayo ni tofauti na kawaida. Tukiamua kuchaguana katika mazoea, tutabaki kuwepo hapa na tulalamikiana, lakini solution zipo. Na sisi bahati nzuri huko Dodoma tunatumika nchi nzima. Sasa kama natumika nchi za Brazil, natumika nchi za Canada, kwa nini sio Mbinga? Naombeni kura zenu za ndio.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.